Nyumba zetu katawale, ndoa zetu katawale, watoto wetu watawale, biashara zetu tawale, kazi zetu tawale. Wewe ndiye mfalme Bwana, tunajirejesha kwako Bwana, ukatutawale mfalme, Bwana ukatusimamie, Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatutunze, Bwana ukatuimarishe. Tawala Yesu, tawala afya zetu Bwana, tawala na ibada hii mfalme, tawala kwa watoto wako Jehova uliowapa kibali na uzima, ili wakuabudu, ili walihimidi jina lako. Mungu, wewe ni Bwana wa Bwana, nasi tunajiadhimisha kwako e Mungu. Ukatawale El Shaddai, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu kabisa, na wewe unastahili kuinuliwa na kupewa sifa. Nasi tuna kila sababu za kukutukuza na kukuadhimisha mfalme. Nasi tuna kila sababu za kusema asante, maana umetulinda na umetutunza. Nasi tumefungua mioyo yetu tukikukaribisha wewe mfalme, ukatawale maisha yetu El Shaddai, ukatawale huduma yetu mfalme, ukatawale ibada hii. Ni siku iliyo njema tena tuliyojisogeza kwako e Bwana, tukileta haja zetu mikononi mwako, tukileta mahitaji yetu kwako mfalme, tukijua pekee ndiwe uwezaye kutenda, na pekee ndiwe uwezaye kuponya, pekee ndiwe uwezaye kuinua, na pekee ndiwe uwezaye kurehemu. Bwana yangu na Mungu wangu, ninalibariki na kulitukuza jina lako, nikiweka kusanyiko hili mikononi mwako e Bwana. Peke yako unayejua haja na mahitaji yao, usiwapungukie El Shaddai, ukaonyoshe mkono wako wa kuume, ukawaguse kwa namna ya kipekee kabisa. Wako walioingia wakiwa dhaifu, Bwana wanahitaji afya yako. Wako walioingia wakiwa wagonjwa, Bwana wanahitaji wakiwa wazima. Wako walioingia Mungu wakiwa na matatizo mbalimbali, wakijua wewe ni tabibu, wakijua wewe ndiwe umebeba suluhu ya matatizo yao. E Bwana, hakika wewe ni mwaminifu. Leo usipunguke mfalme, ikiwa ni siku yetu ya kuleta haja na mahitaji yetu na hoja zetu mbele zako e Bwana, kama ulivyosema katika Isaya 44 ule mstari wa 20, mfalme, ya kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu na tusemezane. Maana Mungu ndio nyakati zetu mfalme za kuleta hoja zenye nguvu zilizotushinda e Bwana, tukashindwa kupata majibu yazo. Tunajua majibu nayo e Bwana, na umesema katika Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 3 mfalme, ya kuwa niiteni nami nitawaitikia na nitaonyesha mambo magumu na mazito yale msiyojua. Ni hakika yako mengi mfalme, ambayo hatuyajui wala hatuyatambui, lakini siku ya leo tukijua kwa ufumbuzi na Bwana utatuonyesha yale magumu ya Bwana yaliyokuwa mbele yetu. Tuliyojua tuwezi, Bwana tunakwenda kuweza. Tulipojua tuvuki, Bwana tunakwenda kuvuka. Maana umetuahidi katika Waebrania sura ya 13 mfalme ule mstari wa 5 ya kuwa umesema hutatuacha wala kutupungukia, utakuwa nasi Bwana. Fungua masikio yako sasa, maana si mazito, ukasikie maombi yetu na Mungu ukatende sasa na utukufu wako. Mioyo ya nyama ikawa tayari kwa kusikia e Bwana kile ulichokiandaa. Ile mioyo ya mawe Bwana ukaipatilishe, ukaweke mioyo minyongofu mfalme, mioyo ya damu na nyama iliyo mitiifu ya kusikia kilichokusudia sasa na utukufu wako. Asante kwa sababu Mungu anakwenda kutenda, nami ninaalika uwepo wako e Bwana, ukatawale jengo hili pembeni za kanisa mfalme, ukaliatamie kwa nguvu zako kila mahali shetani alipojihuzunisha hana nafasi tena, aliyoweka uzito kwenye nafsi za watu wako hana nafasi tena. Ni kitu kila kitu mfalme, uwepo wa kwako ukaguse mfalme, utakaso wa kwako ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante maana Mungu unakwenda kutenda na Mungu unakwenda kuponya mfalme. Nitumie kama chombo tu, Kuwakilisha kilichokikusudia katikati ya watoto wako e Bwana, nao wakapokee kwa kadri walivyojiandaa na kwa kadri walivyokusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti wa hai, na kila mwenye pumzi aseme amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha ya kipekee kabisa kuwepo mahali hapa tena siku ya leo kwa ajili ya kuliadhimisha jina la Bwana pamoja nanyi. Ninajua zimepita siku kadhaa, majuma kadhaa, lakini bado tu wazima. Mungu amekuwa mwaminifu, ametutunza, na hiyo ni sababu pekee inaweza kutufanya tukaliadhimisha jina lake na tukasema asante kwa matendo makubwa ambayo ameyafanya. Nataka tu nikuhakikishie hauko hapa kwa sababu ya tabibu au kwa sababu ya ushauri uliopewa na daktari au kwa sababu ya moyo uliotiwa na wapendwa. Uko hapa kwa sababu Mungu amesema utakuwepo. Uko hapa kwa sababu Mungu amesema utaishi. Uko hapa kwa sababu Mungu amesema afya ni ya kwako na uzima ni wa kwako. Yeye aliyeshikilia pumzi ndiye ametuhakikishia na sisi tukawepo. Hiyo pekee inatosha kumpa Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kwa matendo ambayo ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 33 na kuendelea, yako maneno ya hekima ambayo ninatamani tuyapate, na ndio yatatuongoza kwa siku ya leo tunapokwenda kujiandaa kufanya ibada yetu maalum kabisa ya maombi na maombezi wa haja na mahitaji ambayo yako mbele yetu. Naamini kila mmoja amejiandaa na yuko tayari kupokea, na tutapokea kwa vile ambavyo Mungu amekusudia ili tupokee. Biblia inasema ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kukiri na kulikiri jina lako, wakiomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeze tena katika nchi uliowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kukiri jina lako na kuiacha dhambi yao katika ule wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapofundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi wao. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 7, Biblia inasema, mnafurahi sasa wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Tarehe 29 mwezi wa 8 tulipitia somo lenye kichwa cha mateso ya mwenye haki. Tukaangalia mateso ni nini, tukaona sababu mbalimbali zinazopelekea sisi tuteswe, na tukaiona thamani ya mateso na faida ya mateso. Lakini leo natamani malizie kipengele kimoja au viwili vitakavyotuunganisha na maombi ya Sulemani aliyokuwa akiomba baada ya kulijenga hekalu. Ukirudi nyuma katika historia, Sulemani mwana wa Daudi alikamilisha ahadi ambayo Daudi aliiweka kwa Mungu. Lakini Mungu akamwambia, hautajenga nyumba yangu isipokuwa nyumba yangu itajengwa na mtoto atoka kwako, watoto wa viuno vyako. Maana yake itajengwa na mzawa wako. Biblia inasema baada ya Sulemani kuzaliwa akakuwa kwa hiyo kimo, na ikafika kiwango cha kuanza kumtukuza Bwana. Akapata kibali cha kuchukua nafasi ya baba yake, maana yake akawa mfalme wa Israeli. Na Biblia inaniambia alipokuwa mfalme wa Israeli akaikumbuka ahadi ambayo Daudi baba yake aliwekewa na Mungu, na ile ambayo Mungu aliagiza ya kuwa hutajenga nyumba yangu isipokuwa mwana wako. Sulemani akachukua hatua ya kuanza kumjengea Bwana hekalu. Na baada ya kukamilisha hekalu, angali akikumbuka kwamba wana wa Israeli wana makosa na wamepitia magumu na mazito. Angali akikumbuka kuna sehemu wamejikwaa na wamekengeuka, wamemwacha Mungu. Kama tulivyo mimi na wewe, tuliporidhika, tukaona tumetajirika, tukaona tumenawiri, tumekula tumeshiba, tukamwambia Bwana huna nafasi kwetu. Tukaona ni wazima, tukamwambia hauna nafasi, tukakengeuka. Tukaona tumepungukiwa vingine, tukaenda kwa lawama kwa Bwana, tukamwambia Bwana uliahidi utatubariki, kwa nini sasa baraka haziji? Tukisahau ya kuwa tuliacha ile neema na maagizo tuliyopewa ya kulishikilia jina la Bwana na kumwabudu yeye aliye hai. Sulemani angali akikumbuka akajenga hekalu, na kwa sababu ni mfalme akakumbuka, ninawaongoza taifa teule lililochaguliwa na Bwana. Alichokifanya kama kuhani, akaenda kwa Mungu kwa maombi ya toba, akamwambia Bwana, ikiwa watu wako wamepigwa na adui zao kwa sababu tu wamekukosa wewe, lakini wakirejea na kulikiri jina lako, wasikie huko mbinguni, na usisikie tu, wasamehe dhambi yao. Sulemani akaweka bayana ni vitu gani ambavyo Mungu anahitaji kutenda kwa wana wa Israeli. Sawa sawa, unapokwenda kuwaombea watoto wako, ukishika nafasi ya mzazi, umebeba nafasi ya ufalme kwenye familia yako. Unapokwenda kwa watoto wako usemi nao, Mungu, ninajua wanangu wanaweza kuongea, ninajua wanangu wanaweza kutamka, watakuja mbele zako, watakuomba msamaha. Unabeba nafasi, unamwambia Bwana, ninajua wanangu wamekukosea, yamkini wametenda bila kujua au wakijua, rehema zako ziwatoshe na uwasamehe, uwarehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa sababu yawezekana yuko ndugu au jamaa yako alilia, alilalama mbele za Bwana. Hauko kwa sababu umefanya mambo mema zaidi kuliko wengine. Yawezekana wazazi wako walibeba nafasi ya kukuinua. Tulipomwangalia Ayubu, Biblia inasema wana wa Ayubu walipokuwa wakisherehekea karamu, Ayubu alikuwa akichukua kondoo na kutoa sadaka sawasawa na idadi ya watoto wake. Maanake aliomba toba, akaomba msamaha, akaombea afya, akaombea uzima, akaombea ulinzi watoto wa kwake. Swali jepesi la kujiuliza ni mara ngapi kama mzazi unachukua nafasi ya kuwanyanyua watoto wako kwenye kiti cha enzi? Ni mara ngapi kama mzazi umechukua nafasi ya kuombea elimu ya watoto wako, ya kuombea afya ya watoto wako, ya kuomba mafanikio kwa ajili ya watoto wako, ya kuomba toba kwa ajili ya watoto wako? Tukasahau ya kuwa tuna wajibu tuliopewa na Mungu. Tukamruhusu Shetani achukue nafasi ya kuomba mabaya kwa ajili ya familia zetu. Wakati tunaangalia, tukaangalia mateso kufanya ulimwengu usio na thamani. Tukasema ni kweli mateso humfanya ulimwengu usio na thamani. Jambo la pili, tukaangalia mateso yanafanya tutathmini yale ambayo Mungu ametutendea. Na tukaangalia jambo la tatu, ya mateso yanapoturejesha tumtegemee Mungu zaidi. Lakini leo nataka tuangalie jambo jingine. Kwa nini mateso? Na kwa nini Ayubu alikubali mateso? Na mateso yana faida gani kwako kama Mkristo? Mateso yana faida gani kwangu kama Mkristo? Kwa sababu ni Mkristo sipaswi kujaribiwa? Kwa sababu ni Mkristo sipaswi kupitia magumu? Kwa sababu ni Mkristo sipaswi kuuguliwa? Rahasha. Mateso yapo kwa ajili ya kukuimarisha. Mateso yapo kwa ajili ya kukutegemeleza ili ufike kule unakokwenda. Kwa hiyo nataka tuangalie mwendelezo wa hili somo na tunapolimalizia jambo la nne ambalo tuliacha nasema mateso husaidia kututakasa. Mateso hutusaidia kututakasa. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 7 ambao tumesoma, unaweza ukajiuliza kwa lugha ile nyepesi kabisa kwamba ninapopitia mateso yananisaidiaje mimi kujitakasa badala ya kuniletea maumivu. Lakini ukasahau kipengele kidogo tu ya kwamba yeyote aliyekula akashiba hana nafasi ya kukumbuka hata kama magumu ya kesho yatakuwepo. Na hana nafasi ya kukumbuka kwamba kuna mtu aliyemtegemeza kwa hivyo. Lakini unapopitia changamoto ya kwanza unachokumbuka, Mungu, kwa nini napitia haya? Na ukianza kukumbuka Mungu kwa nini napitia, unakumbuka nimefanya nini kinachonifanya nipitie haya? Reference ya kwanza inakuja, nilichokifanya kinistahilisha kuwa hapa ni nini? Nilichokifanya nipitie haya magumu ni nini? Na ukiyapitia hayo unafanya comparison na watu wengine. Mbona rafiki yangu yeye anakwenda vizuri? Mbona rafiki yangu yeye anastawili? Mbona rafiki yangu yeye hayapitii haya? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Na ukikumbuka haya, jambo la kwanza kibinadamu linalokuja, hauendi kwa kumshukuru Mungu. Nisikie vizuri, nitakusaidia. Jambo la kwanza linalokuja kwa akili ya kibinadamu, hauendi kwa kumshukuru Mungu, unaenda kwa kumlaumu Mungu. Na kama ungekuwa na uwezo, ungeweza kumwambia Mungu wewe ni mpumbavu sana. Lakini kwa sababu tu ule uwezo wa kumwambia hivyo Mungu unakosa, unaanza kumlaumu. Unatoa lawama mpaka za vizazi vingine vinavyokuja. Ukatoa mpaka za wajukuu watakaokuja baada yako. Na wanapokuja hivyo wanakutana kwamba kuna lawama, kuna matatizo yalitengenezeka, sema hivi haya yamekujeje? Kuna mtu alisimama akasema mimi si wa huko, maana nilishalaaniwa, maana nilishakataliwa. Lawama zikabeba nafasi ya maisha yako. Lawama zikabeba nafasi ya uzao wa kwako. Ukaanza kutembea. Lakini mateso haya hayo baada ya kuwa umelaumu, hapo ndipo Roho Mtakatifu anakukumbusha, no, sio kwamba unateseka, kuna kitu ulichokifanya kikabadilisha mwelekeo wako. Na ukikumbuka, ukirejea kwa Bwana ukamwambia Mungu, ninajua hiki nilikosea, ninatubu. Sehemu ya kufanya utakaso tu, kesho inayofuata unasikia amani inabubujika ndani yako. Unasikia amani inabubujika ndani yako na ushindi unaanza kuonekana. Labda niende hivi, itakusaidia hivi. Wako hivi. Kwa watu ambao tunafanya kazi, ukiwa ofisini kuna wakati unahisi una amani kabisa, na kuna siku nyingine unakuwa unajua hapa sina amani. Ukikutana na bosi anakuuliza hivi kimefanya nini? Majibu utakayompa yanakwenda tofauti na swali alilokuuliza. Kwa sababu gani? Kuna kitu unajua kimefanyika na unajaribu kudiverge.
Ili usipeleke uhalisia, maana naamini kabisa nikipeleka uhalisia I'm fired. Hata kama hawakukusudia kwenda hivyo. Labda niweke kwa wepesi zaidi. Unapokuwa mzazi, wakati uko nyumbani, kuna maeneo ambayo unayatazama na unasema inatakiwa yawe hivi. Wakati watoto wako nyumbani wanafanya tofauti na vile ulivyotarajia wao kufanya, utakapowaita na kuuliza, utakapowaita na kuuliza ni nani amefanya hivi, jibu la kwanza utakalopokea kutoka mtoto, sio mimi, sio mimi, mimi sikufanya, na hiko hivi. Hata kama najua dhamira inamwambia wewe si ndio uliofanya, sema hatua kupige. Lakini kwa sababu anajua nikiongea kwa mama masikio leo sina, nikiongea kwa baba pua leo sina, nikiongea kwa mama hata ugali leo sitakula. Inawezekana wakati huo mumeona umeweka mnuso ule mzuri, anatamani wewe usimpite. Kwa hiyo ukiuliza anasema no, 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 mama sio mimi, inawezekana tu kilifanyika chenyewe. Na ndio kawaida iliyo kwa watakatifu. Ziko dhambi ambazo ukiambiwa zitubu huwezi ukatubu, hata kama kuna mtu hakusikii. Lakini ukiambiwa jana ulipita mlango wa jirani, unasema Mungu najua sio mimi nilipita, ila shetani tu alipita na mimi. Come on. Na hapo ndipo naulizwa shetani alipitaje na wewe? Unasema hata mimi sijui, maana nilikuwa nimekaa nikajisikia tu kwenda kwenda nikajikuta nipo. Kama no, no, no. Ulipita, ulitenda. Kwa kama umepitia, lazima upitie taabu kidogo na mateso kidogo ya kufundisha. Hizo consequences utakazoziface zitakufanya ujue hapa nilikosea, napaswa kurudi. Imekaa vibaya. Imekaa vibaya. Kwa sababu hakuna anayependa kupitia mateso, si ndivyo? Unapenda upite kwenye mtelezo. Lakini wewe ni nani upite mpaka kwenye mtelezo kama Yesu alijaribiwa na akapita kwenye huo ugumu? Wewe ni nani? Kama Yesu alikaa njaa siku 40, wewe ni nani? Yesu hakukaa tu kwa sababu alikuwa amefurahi kukaa. Alikuwa anakufundisha kama mimi nimejaribiwa na nimestahimili, unaweza kustahimili. Lakini kilichomfanya akastahimili nini? Hakuogopa au hakukwepa kusema ile kweli itakayomweka huru. Hata kama ataface matatizo ya aina gani, sema kweli itaniweka kuwa huru. Alipambana na adui yake kwa kusema kweli, imeandikwa. Kwa sisi kama Wakristo, kinachotuumiza hata kama tunapambana na adui yetu, tutajitahidi kwa kutunga uongo, wakati mwingine tukaupa jina la uongo mtakatifu ili mradi tushinde. Tukasahau mateso tunayopitia yanatusogeza kwenye utakaso, yanatusogeza karibu na Mungu. Maana huyo aliyetuita, hata kama tukiteseka vipi, as long as tumesimamia njia iliyo sahihi, hawezi kutuacha wala kutupungukia. Atasimama na sisi, atakwenda na sisi mpaka tuvuke.
Amen.
Haijalishi umepigwa na ugonjwa wa aina gani, as long as amekuita na anakujua, atatembea na wewe na atakufikisha unakokwenda.
Amen.
Haijalishi unapitia magumu gani kwenye familia, ukilijua hilo, mwambie haya mateso ni nafasi yangu ya kukabilia msalaba, ni nafasi yangu ya kukaribia kiti cha enzi, ni nafasi yangu ya kumkaribia Mungu, ni nafasi yangu ya kusikia Mungu anasemaje. Na huo ndio wakati ambao unatamani, unataka kuwa attentive ili usikie kile ambacho Mungu anakisema. Masikio ya ndani yafunguliwe. Maana ndio wakati ambao sauti zitakuja mbalimbali. Nyingine nakwambia wewe ni wa kushindwa tu, nyingine nakwambia huwezi kuvuka, lakini Bwana anakuambia mwanangu, nimekutangazia ushindi, nimekutangazia uweza, ninauona uko mbele. Chukua hatua ya imani, sogea tu hatua mbili, sogea tu hatua moja, piga hatua ya pili, piga hatua ya mwisho, maana hapo ndipo penye mafanikio ya kwako. Na kuna stage ikifika tumekaribia kwenye uzuri tulioahidiwa, tunaona miiba imekuwa mikali, tunaambia hapa siwezi kwenda. Bwana anakuambia usichoke, sehemu iliyobaki ni ndogo, unavuka. Na leo tunaenda kumwambia Mungu, sehemu iliyobaki ni ndogo, tuvushe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nisiingie ndani sana, ila nikutengenezee msingi wa kutupeleka kwenye maombi.
Amen.
Sehemu iliyobaki ni ndogo, nivushe. Wewe unajua unakwenda wapi. Wewe unajua unahitaji nini. Wewe unajua unataka nini. Wewe unajua ni mangapi umepitia. Unajua ni vitu gani unakumbana navyo kwenye maisha yako. Unamwambia Mungu, leo nivushe hapa ili niende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura hiyo hiyo tunasoma. Sasa mateso yaweza kuwa kama moto utakasayo dhahabu. Mkristo na mtakatifu kwa maana nyingine anafananishwa na dhahabu. Hapa naenda hivi. Dhahabu ikiwa imechimbwa huioni kama ni dhahabu. Si kama unanielewa ninachokisema. Dhahabu ikiwa imechimbwa huijui kama ni dhahabu. Na ndio maana wengi wetu tumezipita tukazipiga mpira tukachukua tukatupa kwamba ni jiwe. Lakini huo ndio utajiri Mungu aliweka. Na kwa sababu tu ilikuwa haijapitia kwenye moto ili ule mchanga uyeyuke na ile sura ya jiwe iondoke, iweke ung'avu wa dhahabu, hatukuelewa kama ni dhahabu. Tukapiga mpira, tukachezea mdako, tukachezea michezo tuliyoweza, tukapasua, tukafanya vile tulivyojua. Mingine tukachukua tukatupia hata mifugo, tukamwambia mbuzi wewe rudi, tukatupa utajiri, kugonga kichwa cha mbuzi, tukatupa vyote Mungu alivyoviacha kwetu. Si kama ninachokisema. Hivyo ndivyo alivyo Mkristo. Kuna sehemu unaweza ukafika wasikuone, lakini ukipitia kwenye moto wa majaribu, ukisimama unasema huyu ni Bwana. Hawakuoni wewe, wanakuona, wanaona utisho ulio ndani yako. Hawakuoni wewe, wanauona utisho ulio ndani yako. Mwambie mwenzako, wanauona utisho ulio ndani yako. Maana nyakati hizo watakazokuwa na kuangalia hawatakuona, kwa sababu umeshapita kwenye moto. Ulivyoliona jiwe la dhahabu ukasema ni jiwe, ukasema hili linapita. Ulipoona ni jiwe ukasema hili halinifai. Ndivyo alivyokuona leo, akasema huyu hafai, huyu sio wa hapa, huyu sio wa kule. Ukiwa kazini unasema hata hiki cheo hakinifai. Ukiwa nyumbani unasema huyu hastahili. Ukiwa nyumbani mume akasema huyu sio type yangu. Wanakuona kona ni kituko. Lakini ukikaa kwa Mungu akasema mwanangu, ninakutengeneza, ninakunoa, ninakusafisha, ninakuosha, pita kwenye moto, vumilia la kwanza, vumilia la pili, vumilia la tatu, samu ya nne utakapotoka wewe ni dhahabu ya thamani ng'arayo.
Amen.
Na hiyo ndio ukiingia ofisini, hata kama ukiongea wazo la kwako sio wazo la yule linalozoeleka,
Hallelujah.
limebeba thamani ya tofauti. Hapa nikurudishe kidogo. Wengi kuna wakati mliongea wakakuona wazo lako ni hopeless, lakini ghafla ikachange, ukasikia tumuulize fulani, tumuulize fulani, tumuulize fulani. Lakini ukuwahi kujiuliza kwa nini watu hawa hawa waliniambia siwezi na sina hoja, leo hoja zimetokea wapi? Hello? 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 Hukuwahi kujiuliza kuna sehemu ilifika ukaona wakwambia hapa huwezi kwenda, lakini ghafla wakitaka kuvuka sehemu hiyo hiyo wanakuuliza, mpendwa, tusaidie hapa tunavukaje? Hata kama umejidharau. Na mko hapo wengi wenu ambao umejiona nyinyi mvuke, lakini kuna watu wanakuuliza, unamkalisha chini kabisa, unamtengeneza, kesho unamuona yuko kwenye kinara, lakini unabaki huko pale pale. Wanakaa wanashikilia mawazo yako, wanasema aliye na mawazo na mbinu za kuvuka ni fulani. Kwa wanakaa na unatenga muda, unawashauri, ukishika hiki utakwenda, ukishika hiki utakwenda, maana walishajua wanachokiona kwako ni cha thamani kuliko unavyojua wewe, wanachokiona kwako ni cha thamani kuliko ulivyo.
Amen.
Hicho ndicho wanachokitafuta. Tukaenda tukasema hatuogopi shetani kututesa. Wacha nikwambie mpendwa, labda hii nyongeza tu hapa, haiko hata kwenye mtiririko wa somo langu. Iko hivi, shetani haogopi kiwango cha watu ulionao, haogopi idadi ya watu waliokuzunguka. Shetani haogopi kiwango cha elimu ulionayo. Shetani haogopi ukubwa wa mwili na umbo ulionao. Shetani haogopi kiwango cha mali ulizonazo.
Kinachomtisha shetani ni kiwango cha maombi na imani na neno lililo ndani yako.
Amen.
Kabla hujanielewa ninachokisema, nasema hivi, kinachomtisha shetani si mali, si umbo, si ukubwa wa mwili, si wingi wa watu. Kinachomtisha shetani ni ukubwa na kiwango cha maombi na imani na neno vilivyo ndani yako.
Amen.
Anapoangalia anaona kiwango cha imani ulichonacho, anasema huyu simtikisi. Kilichokuwa kinamwogopesha shetani kwa Ayubu sio kiwango cha mali. Kilichomtesa ni kiwango cha imani na ukamilifu alionao kwa Mungu.
Amen.
Na ndio maana nakwambia uwe na uhakika, ukilishika hili neno likawa ndani yako, ukashika maombi yaliyo salama, hata kama wangepangana wachawi 110, huna haja ya kutetemeka. Huelewi ninachokisema. Nasema hivi, hata kama wangekuja misukule 10,000 na 110, nasema hivi, hata kama vingekuja vinyamkera bilioni na trilioni na sina ngapi zitakazokuja, yale majinamizi yakakaa yanakuangalia, hakuna theluthi utakayoogopa. Kwa sababu gani? Macho ya kwako ni upanga. Kuna kiwango ambayo yakifika unasema Mungu hapa siwezi kwenda. Mungu anakuambia nilichoweka ndani yako ni kikubwa kuliko hao.
Amen.
Mateso yanakuvusha kiwango kingine. Iko hivi, labda nikupe mfano halisi alafu ukusaidie na uweze kwenda. Wakati naanza kukimbia na huduma mwaka 2006, nilipoona mateso ni magumu na mazito, nikaogopa. Nikasema hapa siwezi kwenda. Ninakwambia hili, tunapokwenda kwenye maombi likusaidia kukuimarisha ili ukaombe sawasawa na kile Mungu amekusudia.
Amen.
Nilipomaliza chuo cha umishonari cha umisheni, nikapangiwa kwenda kufanya field sehemu moja ya Kigamboni, mlio damu naweza kuelewa. Nilipopangiwa nikapangiwa kwenye nyumba ambayo iko porini. Jirani yangu wa kwanza lazima utembee karibu maili 2 uweze kumpata. Nikakaa mwezi wa kwanza na karibia robo, wakaja wazee wanne, sio vijana, wazee. Wakaniambia, kijana, najua wewe ni mdogo na familia yako itakuwa inakuhitaji, ni heri ufungashe urudi. Nikawa jeuri wa imani, nikamwambia najua aliyeniita ana kusudi na mimi.
Amen.
Wakanichukua wakanionyesha makaburi, wakaniambia unavyoyaona haya makaburi ni waliokuwa jeuri na viburi kama wewe ndio wamelala hapa, na wao ni wazee kuliko wewe. Nikawa jeuri wa imani, nikasema najua aliyeniita ana mpango na siwezi kuondoka.
Amen.
Nikatembea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili katikati, majira ya saa 3, saa 6 usiku, nikaona vizinga vya moto vinapita mlangoni. Nikapuuzia, nikasema hiki sio kitu. Ilipofika saa 7 nikaona vimeshamiri. Nikashika Biblia yangu nilikuwa nasoma, maana nilikuwa kwenye maombi, nikafungua mlango. Nilipofungua mlango nikakutana na wazee wanne wamepaka mazizi ya mkaa. Ukiona utafikiri ni ngedere aliyo mweusi ametokea wapi ndio ameingia kwenye mlango wako. Lakini unajiuliza maswali, huyu ameshikaje kiganja kizinga cha moto? Maana kama huyu hawezi kushika. Sikuogopa, lakini nikasikia ujasiri, usiogope. Nikamwambia wapendwa, nendeni mkapumzike, kesho mje tuzungumze. Hiki ninachokwambia, ninakwambia cha kwangu halisi ambacho si cha kutunga, ili kikusaidie.
Amen.
Hayo ndio ambayo yanatia moyo wakati mwingine tunapokwenda kwenye maombi ya kutaka kitu kwa Mungu, kwamba kama tulivuka hapa, shetani hawezi kuchukua umakini wetu, tutakwenda kumface tu, Mungu atatenda.
Amen.
Wakati wameondoka, nikakaa siku tatu, akaja binti. Okay, in fact sio binti, ni mama, maana alikuwa na watoto wawili. Akapanga kwenye nyumba niliyopanga. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, akaanza kusifia. Nikamwambia hizo sifa kwa kweli hazifui tafu, maana Bwana ameshatenda. Akaniambia kaka, unajua wewe ni mzuri, unafaa kuwa baba watoto wangu. Nikamwambia wapendwa, mimi nimeolewa, mkitaka niwe baba watoto wako nitaongea na mume wangu, maana yeye hana wivu, yeye atatuoa wote, atakuwa baba wa watoto wetu wote.
Amen.
Jamani, wanajanielewa nilichokisema? Nikasema hivi, nimeolewa. Hello? Ukitaka niwe baba wa watoto wako, hiyo sio shida. Nitaongea na mume wangu, yeye hana wivu, ataoa na utakuwa mke wake wa pili, na mimi sina wivu, tutashirikiana na wewe mke na wewe mwanaume.
Hallelujah.
Akakasirika, akaondoka. Akarudi siku ya pili, nikamwambia nimeongea na mume wangu na yuko tayari kukuoa kama uko tayari tu kufunga ndoa na yeye. Akaniuliza swali gumu, yawezekanaje mwanaume kuolewa na mwanaume? Usipokuwa makini ukaniambia sasa ameingiza habari, anawezekana na alikuwa anakimbilia habari ya ushoga. No, no, no. Come on. Mimi ni mume, mimi ni mke wa Kristo. Mimi ni mke wa Kristo. Kanisa ni mwanamwali, ni bibi harusi. Akakasirika, akaondoka. Akaona haitoshi, akaanza kuingia ndani akiwa uchi. Milango nimefunga, naingia. Akiingia namwambia no, mpendo, karibu. Mimi nilikuwa nimepumzika vya kutosha, nadhani baba amelala hapo. Kwa hiyo ukiingia huko utakutana naye, yeye atakuhudumia sawa sawa na kadri utakavyohitaji. Anakasirika, anatoka amekasirika. Akaja mara ya pili, akaja mara ya tatu. Akaona hapa hapaingiliki. Alichokifanya akaenda akapika chakula. Alipokuja kwa mara ya kwanza akamwambia, mpendwa, mtu wa Mungu, karibu chakula. Nikamwambia amani ya Bwana iwe juu yako. Yeye akaenda chini. Wakati anaenda chini, nimenawa mikono, nanyosha mkono, ugali uliokuwa sembe nyeupe imeng'ara kama theluji, ikabadilika kuwa mazizi ya sufuria. Nyama iliyorostiwa vizuri, ukisikia harufu nasema hainipiti, ikawa vijiti. Amenitangazia mauti. Bwana akasema huyo ni wa kwangu, hafi leo, hafi kesho, wala kesho kutwa.